Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kitendo cha kuweza kutoa bilioni 5.7 kwa ajili ya kuweza kutengeneza barabara kwa kilomita 5, kwa kweli tuna kila sababu ya kuweza kumshukuru. Lakini kubwa ni kwamba sasa uchumi utakuwa umefunguka na uzalishaji utakuwa umeongezeka wa makaa ya mawe. Sasa ndugu zangu, nije kwenu wakandarasi, kwa maana ya kwamba haya yote yalikuwa yanaelezwa hapa, tunashukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ametuletea pesa. Tunawashukuru viongozi wetu wa TARURA kwa kuweza kulichakata hili jambo kwa nafasi zao mpaka kufikia hapa. Tunashukuru, tunashukuru, tunashukuru kwamba uzalishaji utaongezeka. Tunashukuru kwamba mheshimiwa diwani wangu hapa alikuwa anapata shida, inabidi atembee kilomita 30 aende kwenye wilaya ya Kyela, aende kwenye wilaya ya Rungwe, alafu arudi tena Ileje, muda wote unaishia njiani. Lakini sio yeye tu, na wananchi wote wa Ileje. Lakini pia tumeshuhudia namna ambavyo uzalishaji wa makaa ya mawe ulikuwa hauwezi kusogea kutokana na hilo swala. Sasa hii furaha ambayo na mimi ninayo kwamba leo sasa tunawakabidhi site ili muendelee kwa ajili ya ujenzi wa barabara. Kinyume chake manake itakuwa ni kilio kwetu. Nikuombe sana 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 mkandarasi, nikuombe sana, simama kwenye mkataba wako, simama kwenye makubaliano. Kama mradi unatakiwa uanze leo, uanze leo, unatakiwa uishe kesho, uishe kesho.